Kwa moja tuanze na vidokezo. Mahakama yasitisha mpango wa serikali wa kubinafsisha baadhi ya mashirika ya umma. Dhiki ya mafuriko yaendelea kushuhudiwa baadhi ya maeneo nchini. Ni hali ya simanzi eneo la Misikhu huko Webuye Magharibi baada ya kijana mmoja kuuawa kinyama huku wananchi wakilipiza kisasi kwa kumuua mmoja wa washukiwa. Na utoaji wa huduma za matibabu walemazwa kaunti ya Vihiga kufuatia mgomo wa madaktari. Karibu kwenye taarifa kamili za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ile ya ishara bila shaka ni Meresha Owiti. Serikali kwa mara nyingine imepata pigo baada ya mahakama kutoa amri kusitisha mpango wa kubinafsisha baadhi ya mashirika ya umma. Hii ni kufuatia kesi iliyowasilishwa na chama cha ODM kuzuia serikali kubinafsisha mashirika hayo. Jaji wa Mahakama Kuu Chacha Mwita ametia breki mpango huo hadi pale ambapo kesi hiyo itasikizwa na kuamuliwa mwezi wa Februari mwaka ujao wa 2024. Chama cha ODM kiliwasilisha kesi kortini kupinga hatua ya serikali kubinafsisha mashirika 11 ya serikali kama njia ya kuongeza pato la serikali. Kupitia wakili wake Jackson Awale, kinara wa chama hicho, Raila Odinga ameituhumu serikali kwa kuuza mashirika hayo muhimu bila kushirikisha umma. Mwanahabari Grace Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga ameelekea mahakamani kumpinga Rais William Ruto kuuza mashirika 11 muhimu, akiwashtaki Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula, Waziri wa Hazina ya Kitaifa Njuguna Ndung'u na Mwanasheria Mkuu Justin Muturi. Wakili wake Jackson Awele aliyewasilisha kesi hiyo kwa niaba ya ODM alisema kuwa baadhi ya mashirika hayo yanayolengwa kubinafsishwa ni taasisi muhimu za kitaifa na ina maana kuwa watu binafsi watakuwa wamepewa usukani wa kuendesha taifa kama vile shirika la Kenya Literature Bureau, Kenya Seed Company na Kenya Pipeline Company. Nikinukuu, rasilimali za umma kama vile mashirika ya Kenya Literature Bureau, Kenya Seed Company na Kenya Pipeline Company ni muhimu na kitovu cha usalama wa taifa. Awale pia alisema hakuna sababu za kutosha za kubinafsisha mashirika hayo, akisema sheria mpya iliyowekwa ni ya kuipa afisi ya rais mamlaka ya kufanya atakacho bila kuulizwa chochote. Kimsingi, marekebisho hayo yana athari za kuhujumu mali ya umma na utambulisho wa taifa la Kenya na watu wake, ambayo itakuwa chini ya afisi ya rais. Ombi hilo linaendelea kusema, ni kinukuu, hakuna cha kudhihirisha dharura ya kuharakisha ubinafsishaji wa rasilimali hizo zilizotajwa au sababu zozote nzito zinazoshinda maswali yaliyoibuliwa. Hivyo basi, sababu tosha pekee ya hatua hiyo ni masharti yaliyoripotiwa kuwekwa na Benki ya Dunia na shirika la fedha IMF kuhusu kubinafsishwa kwa taasisi hizo za kitaifa ili kulipa deni la kigeni linalodaiwa taifa. Tarehe 6 mwezi Oktoba mwaka huu, Rais Ruto alitia sahihi mswada wa ubinafsishaji wa mwaka 2023 kwa sheria. Baadhi ya mashirika yanayotarajiwa kuuzwa ni kama ukumbi wa KICC, Kenya Pipeline Company, Kenya Literature Bureau, National Oil Corporation, Kenya Seed Company Limited, Mwea Rice Mills na Western Kenya Rice Mills Limited. Mengine ni Kenya Corporation Creameries, Vehicle Manufacturers Limited, Rivatex East Africa Limited na Numerical Machining Complex. Kesi hiyo itasikizwa tena mwaka wa Februari mwaka ujao.
Mwezi wa Februari mwaka ujao.
Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, watu watano wamethibitishwa kufariki baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabara eneo la Kikopey, kaunti ya Nakuru siku ya Jumapili usiku.